Habari yako?
Mzuri sana.
Naona ni kama umepotea hapa. Ni nini unafanya? Unajua sitakagi kuona vijana wakiwa tu nje ya kanisa doing nothing.
Unajua nilikuwa nimekuja kanisa, sasa socha akaniambia nikuje hivi, lakini achanielezea the right direction ya kuingia kwa kanisa.
Oh, mlango ya kanisa ndio ile pale.
Oh.
Hapa ndio kuna mlango ya kanisa. Sasa kijana, ulikuwa unataka nini kwa kanisa?
Sasa nilikuwa nataka nione mchungaji, at least anisaidie. Kuna rafiki yangu amenidirect hapa, akaniambia kuna muombaji mchungaji wa Mungu mwenye anaweza nisaidia. Nilikuwa na sita kidogo.
Oh.
Kuna vile nahitaji kazi.
Okay.
Nimetembea sana. Na akaniambia huyu ndio the best mchungaji wa Mungu.
Oh, so ni chote unatafuta kazi.
Ye, natafuta kazi.
Haina shida, haina shida, umekuja the right place.
Yes.
Lakini sasa kitu hujaambiwa ni ati mwenye alikuambia mimi na operate na mambo na appointment. Hauwezi tu kuja kuona mchungaji. Hata sasa hivi venye nimesimama na wewe hapa, napoteza wakati, napoteza pesa.
Wewe ndio mchungaji?
Mimi ndio mchungaji mwa hii kanisa na operate na appointment. Sasa kama una appointment na mimi sionagi mtu.
Akitatu tafadhali, naweza chukua muda wako kidogo nikuone?
Uko na kitu ya kuona nayo mchungaji?
Ah, siko vizuri sana lakini
Aya, tufanye hivi, hata ni vizuri sana. Unajua hata sijakuwa in the country, nimekuwa outside the country.
Yes.
Hata venye tunaongea hivi ndio nimetoka kupaka hata gari, nimetoka airport.
Oh.
Nimetoka mahali inaitwa Jerusalem.
Oh, so kwa hivyo ni bahati nimekuja na nikakupata.
Ni bahati sana. Nimetoka hapa Jerusalem. Pale unaona pale Jesus alifanya hii miujiza ya kubadilisha maji to pombe. Hapo ndio nimekuwa na hii kitu unaona nimebeba hapa, hata ni bahati. Hii kitu nimebeba hapa nimeshota pale alikuwa ameketi. Nimekuwa na Simon Peter mwenyewe, mtoto wa mtoto wa Simon Peter. Unajua Simon Peter ule wa Biblia, Huyo ndio nimekuwa na yeye.
Yes, wa Biblia, huyo. Yes.
Akanionyesha hiyo mshanga, akaniambia hiyo mshanga inaponya, inafanya nini, hakuna mambo ya kuomba, ati sijui nini ama nini ama nini. So ndio hata nasema wewe ni bahati, sababu hii mshanga hakuna mtu mwingine amepata.
Kwa hivyo itanisaidia. Aki nimetembea, nimetafuta kazi mchungaji.
Yes.
Nimetembea.
Usijali.
Nimepiga milango aki, sipati kazi.
Ndio nakwambia hakuna mambo ya maombi. Sasa kitu nitafanya, nitakuwekea tu kidogo tu, wewe uende nayo kwa nyumba. Ukienda nayo kwa nyumba unashota kidogo kidogo, unamwagilia chakula kidogo kidogo, unamwagilia maji ya kukunywa.
Yes. Yes. Kwa chakula.
Sawa sawa.
Yeah.
Alafu wakati ule bibi yako amelala pia, unangoja kabisa alale kabisa, alafu unachukua pia kidogo unamumwagilia, ndio asikuwe yeye ndio anakukazia usipate kazi.
Oh, kwa hivyo kwa kila kitu unaweka kidogo, unaweka kidogo, unaweka kidogo kidogo.
Unaweka kidogo kidogo. Sawa sawa. Sasa si bule. Si unajua pia kitu mzuri inatokaga pia kwa kitu ingine mzuri. Hauwezi pata kitu mzuri hivyo tu bule tu. Lazima pia ujifinye kidogo. Nauza tu pesa kidogo sana, 5000 peke yake, na mambo yako inakuwa sorted kila kitu. Yes.
Hizo pesa ni mingi mchungaji.
Sasa ukiaja kulia hivi kazi unafikiria utapata?
Tatoa wapi?
Sasa kama umezoea kulialia hivi kazi utapata aje? Ah, ni sawa basi, wewe uko na ngapi?
Niko na 3,000.
3,000. Haina shida wewe, hiyo chukua simu tuma. Tuma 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 ama iko kati.
Ah, iko kasi, iko tu kwa simu.
Haya, nitumie kwa simu, kwa namba yako. Chukua namba 07 0716.
16.
Ah, good. Alafu hii unajua si ati ni kikombe mzima. So unakuwekea kidogo kwa mkono. Hiyo kidogo tu. So wewe ukifika kwa nyumba uende uiweke mahali safe.
Sema kesho nikiingia tu hivi niko kasi.
Ah, mimi nakwambia leo ukiapply hii kitu, kesho uko ndani ya kazi.
Ah, asante mchungaji wa Mungu.
Aya, barikiwa.
Wewe ni mtu wa Mungu.
Aya, enda salama.
Barikiwa pia.
Okay. Hey, kumbe tunaweza tengeneza pesa haraka hivi. Sikujua Wakristo wengine ni wajinga hivi. Okay.